Vladimir Vladimirovich Putin, baba mtakatifu wa vita huyu, ambaye ndiye rais kwa sasa wa Urusi au shirikisho la Urusi, amejibu kauli za Donald Trump. Maana kulikuwa na kauli kama vile za kejeli, Urusi ni paper tiger, simba wa kuchora, vita vinatakiwa viende wiki moja tu, ametumia miaka inaenda 4, na hapo hapo Donald Trump akawa amegeuka tayari kwanza kulisifu jeshi la Ukraine. Kwa jeshi la Ukraine ni jeshi bora, huku akiamini kuwa Ukraine hawa wana uwezo sasa wa kuishinda Urusi. Huyu ni Donald Trump. Sijajua amedanganywa na nini au ni mwanasiasa wa vipi. Na kama unakumbuka nimekuwa nikikwambia hapa, Donald Trump ni mwanasiasa dhaifu sana kati ya wanasiasa wote waliowahi kupita. Watu kwa tunamuonaga Sleeping Biden ni mwanasiasa mbovu, lakini Donald Trump ni mwanasiasa mbovu sana na ni rahisi sana kwenda na upepo. Ni rahisi mno. Yaani sasa katika mambo ambayo kwanza Vladimir Putin ameyajibu ni kuhusiana na hili la kusema Urusi ni simba wa kuchora. Putin amejibu akasema, sasa kama simba wa kuchora, huyu simba wa kuchora amewezaje kuyakalisha chini mataifa ya NATO? Kwa sababu kweli ni kwamba pale Ukraine ni Urusi anapigana na NATO, hapigani na Ukraine. Ukraine ni mtoto mdogo sana kwa jeshi la Urusi, lakini NATO wako pale na ni miaka 4. Simba wa kuchora amewezaje kwenda miaka 4 kupigana na unajua watu wanapigana kwa malengo ni tofauti na Marekani. Marekani hanaga malengo kwenye vita. Yaani anaenda kuanzisha vita hajuaji hata anaenda kuanzisha kwa sababu gani. Ndio maana Marekani unaona katika vita ambavyo amepigana ameacha maafa makubwa sana, ameacha madhara makubwa sana, vifo vya watu, lakini pia vile vile kuharibu miundombinu, kuharibu miji, ameacha uharibifu mkubwa sana.
Десятый, я Амур. Десятый, цель, пуск немедленно.
Yaani tunaweza kusema Julius Kambarage Nyerere, huyu baba wa taifa la Tanzania, ana tekniki bora za vita kuliko Marekani. Oh, mtu unaweza usinielewe ukasema huyu anamaanisha nini? Ninachomaanisha ni kwamba Julius Kambarage Nyerere alipoingia kupigana na Idi Amini pale Uganda, na mwisho wa siku Idi Amini kushindwa vita vile na kukimbia, na bado akaweza kurestore utawala ambao Uganda iko huru mpaka leo hii. Huyu alikuwa ni Julius Kambarage Nyerere. Yaani, lakini Marekani ni tofauti. Niambie wapi Marekani alipigana vita alafu akarudisha utawala yani nchi ikaja ikatulia. Ni tofauti. Sasa ukiangalia hata Putin mwenyewe sasa kule ambako amepigana vita kule amejenga maeneo yale ambayo alikuwa amepigana vita, amejenga tena, amejenga, na nafikiri tumekuwa tukikuonyesha sana hizo klipu muda mrefu sana. Nadhani ilikuwa ni kule nyuma sana kule maeneo yale ambayo sasa tayari yako chini ya Urusi ambayo kulikuwa na vita, akaenda akafanya ujenzi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hizi ni kauli sasa ambazo Vladimir Putin amezijibu kwa sababu katika hotuba yake alipokuwa anaongea. Lakini kikubwa sana sio hicho nataka kukiongelea, ni pale ambapo alikuwa anaulizwa na mwandishi wa habari baada ya Donald Trump kusema kuwa atampa Zelensky, kwa sababu Trump bado anaamini Zelensky ana uwezo wa kuishinda Urusi. Kwa hiyo Donald Trump akamwambia atampa Zelensky makombora haya ya masafa marefu yanayojulikana kama Tomahawk. Makombora haya ya masafa marefu ambayo yana uwezo wa kwenda kuanzia kilomita 1600 mpaka 2500. Haya makombora ya masafa marefu. Na kama mnakumbuka kilio cha Zelensky kilikuwa apewe makombora ya masafa marefu. Nakumbuka wakati wa Joe Biden, wakati ni rais wa Marekani, alipewa, lakini alikuwa amewekewa vikwazo asitumie yale makombora kuishambulia Urusi. Ndio tunasema Joe Biden angalau alikuwa kama na busara hivi kidogo, kwa sababu yeye Urusi alisema kuwa kama huyu atatumia makombora haya kuishambulia Urusi, na mimi nikajua haya makombora aliyotumia ni ya nchi gani, mimi nitaweka moja kwa moja kuwa lile taifa limetangaza vita na mimi, na nitajua ni nini cha kufanya. Ndugu zanguni, ni kwa huruma zake Vladimir Putin kuwa Ukraine haiangamii. Na Putin kama nilivyokuambia anaenda na malengo ya muda mrefu kwenye vita vyake, lakini angeamua ana madude pale. Ndugu zanguni, nilikuwa nawaambia juzi hapa kuhusiana na makombora haya ya hypersonic ambayo yana spidi zaidi mara 10 ya sauti.
Makombora ya Kinjal ambayo ameyatengeneza yana uwezo wa maana kimsingi kombora linapotupwa na mifumo hii ya ulinzi ya watu wa magharibi imetengenezwa maalum kwa ajili ya kudetect kombora lile, alafu ikidetect ianze kutrack namna linavyoenda, alafu ianalyze, alafu baadaye itoe majibu. Yaani huo mfumo wa ulinzi baadaye utoe majibu ni ili kombora linaenda yani inatabiri, ile mifumo ya ulinzi inaweza kutabiri kupitia rada. Kwa rada ile sasa inaanza kwanza ina detect kama kombora linakuja, na mifumo ya ulinzi pia na yenyewe inafanya hivyo, alafu inaanza kutrack kombora ili uelekeo wake linaelekea wapi. Hii mifumo naongelea ni mifumo ya kisasa ya ulinzi ya watu wa magharibi. Kombora hili linaelekea wapi na linakoenda kutua, basi inakuwa ni rahisi sasa kuintercept kutumia hii mifumo ya ulinzi kuenda kuli intercept angani na kuliyeyushia huko huko angani bila kuleta madhara huku ardhini. Sasa Vladimir Putin au Urusi imetengeneza makombora ambayo kwanza wakati ndio ile mifumo ya ulinzi inaanza kujua kama kuna hatari inakuja, tayari lenyewe limeshaleta madhara huku, tayari limeshapigwa tayari, na lina uwezo pia, manake linakuwa ni unpredictable, kwa sababu huwezi kupredict, yani hiyo mifumo ya ulinzi haiwezi kupredict linaenda kuangukia wapi, kwa sababu ya uwezo wa maneuverability, namna walivyolitengeneza waweza kufanya manuva likiwa angani, na hilo kombora sasa lenyewe likabadili mwelekeo, yani lilikuwa linapiga linaenda kaskazini, alafu likiwa huko juu likabadili mwelekeo likaanza kwenda mashariki. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, ndio maana inawalazimu sasa waingie haraka haraka kuingia viwandani kwanza kutengeneza tena mifumo mingine ya ulinzi, na ukumbuke ni gharama kubwa sana kutengeneza mifumo ya ulinzi ya namna hiyo. Sasa huyu Donald Trump aliposema anampa Tomahawk makombora haya ya masafa marefu Zelensky, ndio Putin hapa akatoa kauli akasema makombora hayo wacha mpe. Na sisi tunajua hili sasa, hii ni tangazo la vita la moja kwa moja, ila hayo makombora tutayashusha chini kwa sababu uwezo huo Urusi wanao, uwezo huo wanao. Maana sasa unajua vita sasa hivi ndivyo vinaonyesha kuwa ni nani mwenye nguvu na ni nani asiyekuwa na nguvu, ndugu zanguni. Na sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa kidigitali, unajua mitandao mingi, utandawazi upo, na ninadhani kuna baadhi ya mataifa huwa wanajuta kwa nini wameenda kuanzisha vita na mataifa fulani ambayo ulimwengu ulikuwa hata hauko aware na hayo mataifa kuwa yanawezaje kuwa na uwezo mkubwa kiasi hicho. Mojawapo ya taifa ni Iran, Wajemi. Nakumbuka Israeli tumekuwa tukiambiwa ni taifa bora, ni kataifa kadogo lakini taifa bora, halijawahi kushindwa vita. Ndio tulikuwa tunaambiwa hivyo Israeli, lakini nyuma ya pazia, kwa sababu kulikuwa hamna mitandao, ni NATO na Marekani ndio wanaopigana kwa niaba ya Israeli. Alafu wakipigana kwa niaba ya Israeli ili sasa kuwatisha watu wengine, ndio wanakuja kutoa taarifa, kwa sababu vyombo vyao vya habari zilikuwa vichache, wanakuja kutoa taarifa, Israeli amewapiga. Nakumbuka vita vya mwaka 1967, mataifa matano ya Kiarabu yalijikusanya, mataifa yenye nguvu ikiwemo na Misri, taifa lenye nguvu, kwa sababu kwa Afrika mkumbuke Misri ndio namba moja kijeshi. Lakini mataifa haya ndani ya siku 6 tu yalichezea kichapo cha hatari kutoka kwa Israeli. Na baada ya pale wakasema Israeli amepiga mataifa matano. Watu wakabaki wanashangaa, Israeli ana uwezo gani? Kataifa kadogo hivi kanawezaje? Kumbe nyuma ya ni NATO na Marekani ndio walikuwa wanapigana. Na baada ya kushinda vile vita wakamwambia Israeli, sasa tangaza wewe ndo umepigana hivi vita. Sasa hivi huwezi tena ukadanganya ulimwengu, kwa sababu kwa sasa tupo kwenye utandawazi, umeelewa? Ndio maana siku 12 za vita ambavyo walipigana pale Irani, umeona namna ambavyo Mwajemi amewakimbiza. Yaani amewakimbiza Marekani pamoja na Israeli na NATO. Maana NATO walitaka kuingilia, lakini sasa NATO wamepukuchuliwa kweli huko Ukraine na Vladimir Putin. Lakini kwa hiyo ikabidi wasitishe vile vita ili waende wakajipange. Sasa hapo ndipo ambapo sasa ndio utaalamu wao unapokuaga. Yaani ukiwaruhusu tu waende wakajipange. Yaani Iran angetakiwa aendelee. Wakisema tumesitisha vita tuenda kujipanga, angetakiwa aendelee. Kwa sababu hapo kwenye kujipanga wakija watakuja kivingine. Maana tayari si wameshasoma. Umeona, labda Irani naye pia vile vile aendelee na yenyewe na yeye pia kuwasomea. Kwa hiyo hiyo sasa imeshusha ile hadhi ya taifa la Israeli kuonekana kama ni taifa lenye nini? Lenye nguvu. Kwa ndio Maana tunapoongea mfano hii ya Urusi, watu walikuwa hawaijui Urusi, watu walikuwa wanajua tu Urusi. Ndio maana mwanzo naona watu wakawa wanatabiri, yani huyo Urusi atapigwa. Wengi wakamtabiria kama Saddam Hussein, wakasema Putin atakuwa kama Saddam Hussein, yani wataingia wapige. Sasa sisi tunaojua historia tukawa tunawaangalia tu na tunawaambia nyinyi hamwijui historia ya Urusi. Mnakumbuka wale ambao tumekuwa pamoja kwenye hii safari tangu miaka ile, tangu 2022, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili ambapo Urusi alianza operesheni yake nchini Ukraine. Mnakumbuka tulianza kuongea tukasema nyinyi hamwijui Urusi, hamjui historia ya Urusi, ndio maana mnasema Urusi atapigwa kwa sababu ya zile akili ambazo Marekani amekuwa akiwaaminisha watu kuwa yeye ni super power. Na mshirika Zelensky ni mshirika wa Marekani, lakini matokeo yake ndugu zangu nimekuwaje? Tunaingia mwaka wa 4 huu. Vipi, mbona hajafanywa kama Saddam Hussein? Na mwisho wa siku rais wa Marekani mwenyewe ndo anamuita Putin, njoo tukae tuongee na nini. Aya, wamekaa wameongea, Putin akamsomea akajua huyu hapana, ni uongo ule ule, akaamua kuendeleza jaramba. Ameendeleza jaramba, baadaye Zelensky amemuingiza box Trump. Trump anasema sasa nakupa makombora ya Tomahawk ambayo inatakiwa uivamie, upige Urusi ndani kule. Ndio maana Urusi wamejibu, wamesema kuwa haya makombora tutayashusha chini, alafu tutawaonyesha huyo simba wa kuchora ni wa namna gani. Ndicho alichoongea Vladimir Putin. Kwa hiyo sijajua mfalme wa amani anayejiita hivyo Donald Trump, kwani mfalme wa amani kwa sababu anadai sana tuzo ya Nobel na anasema ulimwengu haumtendei haki, kwa sababu kama Obama alipewa ile tuzo ya amani, kwa nini yeye hapewi? Yeye hatendewi haki, kwa sababu kama ni amani ameleta amani. Juzi alikuwa anaongea kuhusiana na amani aliyoileta kati ya Azerbaijan na Armenia. Sema mimi nimeleta amani hapa, na akachanganya, badala ya kusema Armenia akasema Albania, kwa maana kuwa haelewi siasa zinaendaje hizi za dunia. Yaani ndio Donald Trump wenu huyu ndugu zanguni, ambaye sasa ameichangamsha dunia kweli kweli, na pamechangamka kweli hapa duniani. Asanteni sana.